Na idara ya mahakama imezindua sajili ya kielektroniki kunakili maelezo ya waliohukumiwa kwa tuhuma za ubakaji humu nchini kuambatana na sheria mwaka 2006 kuhusu dhulma za kimapenzi. Jaji Mkuu Martha Koome amesema sajili hiyo itahifadhi habari muhimu kuhusu watu ama watuhumiwa wa dhulma za kimapenzi ambazo zinaweza kutumiwa na maafisa husika.
Kenya sasa ni nchi ya pili barani Afrika kutumia sajili ya kielektroniki kunakili maelezo kuhusu waliohukumiwa kwa tuhuma za ubakaji baada ya Afrika Kusini. Jaji Mkuu Martha Koome amesema sajili hiyo itatumika kama chombo cha kuzuia na kurekebisha tabia za waliohukumiwa kwa tuhuma hizo.
We are in effect sending a clear message that our society will not tolerate those who prey upon the vulnerable. We will hold them accountable, and their actions shall not go unnoticed or unpunished, but will follow them for the rest of their lives.
Wakati huo huo, Jaji Mkuu alizindua mkakati wa kushughulikia dhulma za kijinsia na kimapenzi mahakamani, haki za watoto na kuanzisha mahakama za kutatua dhulma za kijinsia na kimapenzi mtaani Kibera na katika mahakama ya Makadara kwenye juhudi za kuondoa mfumo na vizuizi vyote dhidi ya upatikanaji wa haki. Wakati wa uzinduzi huo katika mahakama ya Kibera, wadau walisema upatikanaji wa haki bado ni changamoto, hasa kwa wale wanaohitaji ulinzi wa mahakama.
Children and victims of sexual and gender-based violence are amongst the most vulnerable members of our society, and the policies and interventions we launch here today will go a long way to improving access to justice for these vulnerable groups.
By focusing on the rights, the well-being, and rehabilitation of child offenders, we can foster a safer, more equitable society for future generations.
Akitangaza kuanzishwa kwa mahakama hiyo katika mtaa wa Kibera na Makadara, Jaji Mkuu Martha Koome aliagiza majaji wanaosimamia mahakama za Meru, Nakuru, Kiambu, Machakos, Kisii, Kitale na Kakamega kuanzisha sajili maalum kuhusu dhulma za kijinsia na kuweka mikakati ya kushughulikia kesi kwa minajili ya kuharakisha utatuzi wa kesi hizo. Jacqueline Macharia, Darubini.